Mtu akiliangalia hivi anaweza akaliclassify ile gari kama ni gari dogo, lakini ukiingia ndani lina space kubwa sana ndani. Lakini licha ya kuwa na space kubwa sana ndani, ni kwamba hili gari pia linaweza likakupa room ya wewe kufanya mizunguko yako ya mjini ya kila siku, lakini hata pia siku nyingine ukitaka kusafiri umbali mrefu unaweza ukasafiri nayo gari comfortably. Sawa, hizo elements tatu. Una budget ya milioni 20 mpaka 25, unataka gari dogo kwa ajili ya mizunguko ya mjini na safari ndefu. Ni gari gani ambayo unaweza ukalipata ambalo pia linaweza lisikupasue kichwa sana? Na the reason nakwambia linaweza lisikupasue kichwa sana kwa sababu gani? Gari yoyote usipoizingatia, usipoijali, lazima itakupasua kichwa. So lazima tunaponunua magari tuweze kuweka hiyo notion kichwani kwamba lazima tuweze kuyapenda magari na kuyazingatia na kuyajali. Sasa tuassume una fall kwenye hiyo category, lakini ushapewa horror story kuhusu magari ya Ulaya kwamba like BMW 1 Series, hata usiseme, sijui Volkswagen Golf ndo kabisa majanga. Ni option gani ambayo unaweza ukaenda nayo kutoka Japani?